Wakati mwingine DAWASA mna uwezo wa kutekeleza mradi eneo fulani, ipo hiyo nia, mwambie mwenyekiti atafika hapa, kuna eneo lina changamoto, anafika yeye anaanza hapa, kuna changamoto, ndani ya wiki moja hapa tutaleta watu wa DAWASA. Nyie mmekwenda, si mmemsaidia pia mwenyekiti. Unapeleka kujenga mradi mathalan, mnapeleka baba mabomba, kazi kubwa mnaanza kufanya. Wewe injinia ukipeleka bomba la maji, nobody anaweza akatekea katika hilo eneo, lakini mwenyekiti yupo na serikali yake ipo pale, wanapokea yale mabomba, wanawasemea, inajenga imani kubwa sana. Sijui tunaelewana vizuri. Mwashirikishe, mtafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Eneo lingine, huduma inatolewa sawa, ndio jukumu lenu la kila siku. Wakati mwingine zipo hitilafu mbalimbali zinajitokeza, wakati mwingine ni wasihi sana, inapotokea hitilafu, viongozi wasione hitilafu kwenye mitandao eh? Ni watu ambao mnaishi nao na ni watu ambao mnafanya nao kushirikiana nao kila siku. Hata mimi sometime nakuta nakuwa surprised, tunafunga sijui pampu sijui masaa 10. Mimi si nimo. Tengenezeni utamaduni wa kuhakikisha kwamba aidha kama mna WhatsApp group kuwapa taarifa mwanzoni ili linapotokea, kwa sababu mwenyekiti ataulizwa au kiongozi anaulizwa hapa kuna tatizo gani, hasa mimi mwenyewe hata sijui, inakuwa hayo sio jambo zuri. Nyinyi mmo ndani ndo mnajua kabisa leo kuna pampu imeharibika. Wapeni taarifa viongozi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wapo wakuu wa wilaya, wapo stahiki meya, wapo nani, viongozi wote, wapeni taarifa wenye viti, bwana tuna 1 2 3, lakini hapa maji yamepata hitilafu, lakini baada ya masaa 2 au lisali moja maji yatafanyaje? Ule sio udhaifu. Kama binadamu wakati mwingine naye anaumwa, gari pia zinaenda gereji, kupata hitilafu ni jambo la kawaida, lakini ubalishaji wa taarifa, na ukisema kwamba maji pampu itarudi baada ya masaa haya, basi yarudi kweli. Sije ukasema atarudi leo, yanakuja kesho kutwa, inakuwa sio jambo zuri, linavunja heshima na imani ya taasisi yenu. Kwa hiyo swala la uhabarishaji wa taarifa hasa panapotokea matengenezo ama hitilafu yoyote, ni vyema mkawafahamisha viongozi wetu.